Dhahabu ya kijani. Asante. Mheshimiwa diwani wetu wa kata Njombe mjini pamoja na meza kuu, nikitambua uwepo wa mkurugenzi wetu wa kampuni ya NSHDA ndugu Frenki, wanachama wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Niko hapa kwa niaba ya benki kubwa, benki kongwe, benki ya NBC. Bila shaka ninyi nyote mnaifahamu, si ndio? Wale wazee wenzangu wa miaka ya zamani kama mimi tunafahamu kwamba benki ya NBC ndio benki kongwe na benki ya kwanza Tanzania. Sasa tumekuja hapa kwa ajili kwanza kuitikia mwito wa NSHDA Company, lakini vile vile tuweze kubadilishana mawazo kwamba ni kitu gani sisi kama benki ya NBC tunafanya na kitakuwa chenye tija kwenu ninyi kama wakulima wa parachichi. Tunafahamu kwamba parachichi imekuwa ni zao sasa la kibiashara, halitumiki tena kama zao kipindi kile unalima kama mboga hivi, lakini sasa imeenda umbali kama imekuwa ni zao la kibiashara. Tunakuja benki ya NBC na bidhaa mbalimbali ikiwemo bidhaa za vifaa vya kilimo. Sasa tuna matrekta tunatoa. Matrekta haya tunayatoa kwa sababu tuna hakika ya kwamba yatatumika katika kusafirisha bidhaa mbalimbali za parachichi. Kwa mfano, unaweza kusafirisha mbolea kutoka eneo moja kwenda shambani, lakini vile vile unaweza kusafirisha zao lako la parachichi kutoka shambani kwako kwenda kwa mnunuzi. Sasa trekta hizi zipo za aina tano ambazo benki ya NBC sasa tunazitoa. Tuna trekta inaitwa Kubota horsepower 75, tuna trekta inaitwa Mahindra horsepower 75, tuna trekta Case horsepower 75, tuna Sonalika vile vile horsepower 75. Lakini yawezekana utarajii horsepower 75, unataka kubwa zaidi, let's say horsepower 110, unataka horsepower 95, basi benki ya NBC tumeingia kikamilifu katika kuweza kuwasaidia wakulima katika eneo hili la vifaa na pembejeo za kilimo. Mikopo yote niliyoitaja inatoka kwa muda wa miaka mitatu. Unalipa kwa muda wa miaka mitatu. Kwa mfano, ukichukua trekta leo unalipa kianzio kidogo kama asilimia 25, then rejesho lingine ni baada ya mwaka. Ukishauza parachichi yako vizuri, umeshapata fedha, unatuletea sasa rejesho lingine baada ya mwaka. Kwa Kiswahili ni kwamba hatuna marejesho ya kila mwezi tunapozungumzia mikopo ya trekta. Huu ndio ukubwa wa benki ya NBC. Makofi tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu, mabibi na mabwana wote mwaliko hapa. Kingine ni kwamba benki ya NBC bado tunatambua kwamba mkulima huyu hata kama ukitaka kulima eka 100, 200, 500, mtaji wa kwanza ni afya. Mtaji wa kwanza ni nini? Afya. Afya ndio mtaji wa kwanza. Sasa kwa niaba tu ya mkurugenzi wetu ndugu Robert Sabi pamoja na meneja wetu wa tawi ndugu Damian Mchie, nimeelekezwa kwamba nije niwaambie kwamba tumeleta sasa bima ya mtu mmoja mmoja, bima ya kisasa kwa bei nafuu kwa mkulima. Tumeshuhudia kwamba wakulima anapata changamoto ya afya, fedha nyingi zinapotea, si ndio? Utafika hospitali utaambiwa x-ray, mara si ultrasound, utaambiwa si nenda rufaa za mkoa, si Mbeya, ambulance milioni 1, si shilingi ngapi. Sasa tumekuja kama benki ya NBC kutatua changamoto ya afya kwa mkulima, ili mkulima akishiriki katika kilimo chake kuoneka kwamba anafanya kazi yake mwanzo mwisho bila shaka yoyote. Bima hii inatolewa kwa shilingi 230,000 kwa watu watatu. Naona nani mmoja kwa tusaidia hapo, mtu mmoja shilingi ngapi? 230,000 kwa watu watatu kwa muda wa mwaka mmoja. Maana yake ni kwamba mtu mmoja shilingi ngapi kabisa? Ngapi? 230,000 gawa kwa tatu ngapi?
Inakuja na 76.6.
Asante sana. Basi hicho ni kiwango ambacho mtu mmoja atatoa kwa kiwango cha bima. Maanake ni kwamba tutakupa kadi yetu sisi benki ya NBC. Kadi hii itakuwezesha sasa Kutibiwa pahala popote pale bila shaka yote. Kwa mfano, utaenda hospitali yetu ya mkoa wa Wikichi utatibiwa vizuri, daraja la kwanza tena hapo. Utaenda hospitali ya mkoa Mbeya, hospitali sio ya kanda, Rufaa, Muhimbili, Mloganzila, Kairuki, Lavinensia na mahospitali mengine yote unayoyafahamu. Ukionyesha tu kadi ya benki ya NBC na hutachangia tena gharama nyingine yoyote ukishatoa hiyo kadi. Hilo ni la pili. La tatu, tumeleta sasa akaunti ambazo hazina makato kabisa, akaunti za vikundi. Mkiwa na kikundi chenu, kama ni wakulima wa parachichi Makete, Wanging'ombe, wakulima parachichi Songea au Njombe mjini au Njombe vijijini, basi mnakuja benki ya NBC tunawafungulia akaunti zisizokuwa na makato kabisa. Tunafahamu changamoto ni nyingi katika sehemu mbalimbali, lakini sisi kama NBC kwa sababu tunaamini kwamba ndio benki kubwa, wote tunakubaliana hapo, si ndio? Na sisi ndio wadhamini wakuu wa soka, wa ligi, wa kandanda Tanzania bara. Wazee wa Simba na Yanga mnafahamu vizuri. Kwa hatuna mbambamba katika jambo hili. Kwa hivi tunahakika kwamba mnapopata huduma hizi kupitia benki ya NBC mko sehemu salama. Hakuna makato kabisa katika akaunti yoyote ile ya kikundi na fedha zako zitakuwa salama. Kwa mfano, akaunti yako ya kikundi ukiweka 200,000 utaikuta 200,000 jinsi ilivyo. Hakuna makato hata kidogo. Makofi hapo. Na kwa kumalizia, na ningekuomba Mheshimiwa MC turuhusu, sababu ya ratiba yetu imekuwa ni finyu kidogo, tuna safari nyingine.
Ndio, ndio.
Kama kutokana na maswali basi nimalize kabisa baba. Na cha mwisho ni mikopo ya mtu binafsi. Tuna mikopo mingi na mimi hapa nisimama ni afisa mikopo mkuu kutoka benki ya NBC. Kwa hivyo tuna mikopo ya aina mbalimbali ya mtu mmoja mmoja. Inawezekana ni mkulima parachichi lakini unafanya biashara mbalimbali zozote zile zilizopo zilizokuwa halali. Njoo benki ya NBC. Na sasa nitangaze kwamba tumepunguza au kukatakata au kushusha kabisa makato, vigezo vyote katika utoaji wa mikopo yetu. Ukihitaji milioni 50 njoo tutaongea, 30, 40, 50, 60, 70 mpaka 100 kwa viwango vya kawaida hivi, njoo tutaongea. Hata kama una nyumba ambayo haijakuwa na hati, Mheshimiwa Diwani, tutatoa mkopo. Tunafahamu kwamba kupata hati ni changamoto kidogo, inawezekana una hati ya mahusiano au una leseni ya makazi au una hati ya kimila. Kwa maana hiyo, njoo benki ya NBC tutakupa pesa. Tunachohitaji sisi ni kwamba tuwe na discipline ya matumizi ya fedha hizi za mikopo. Nafahamu kwamba SACCOS iko njiani kuanzishwa, lakini lazima kuna discipline tofauti ya fedha za mikopo. Fedha ya mikopo sio zawadi na sio nyongeza. Inahitaji uwe tena na muundombinu tofauti wa kuweza kuimiliki fedha ya mikopo. Kwa mikopo ya NBC ipo mizuri kabisa, na ni kwa heshima Mheshimiwa Diwani, hapa Njombe mjini mikopo inatoka sana, tumetoa Igwachanya, Makete na sehemu zingine nyingi mpaka Madibila huko tumefika. Kwa kama una changamoto yote kuhusiana na huduma ya kifedha, njoo benki ya NBC, tutakaa kama kamati, sisi na wewe tutaongea, tutajadiliana. Siku hizi mipango tunakaa mezani, si ndio? Tunakaa mezani, hakuna tena kutishana tishana. Mara ukimwona afisa anakimbia, sijui yule atasemaje leo, anasema si nyumba haina lipo. Njoo tukae mezani, tupange mipango, mambo yaendelee. Hakuna tena uoga uoga. Tunataka sisi tupasue njia, Njombe endelee, mambo yawe vizuri, si ndio? Asante. La mwisho, yako mengi, lakini la mwisho tuzungumzie akaunti zisizokuwa na makato kabisa, ambazo pia na timu imekuja nayo hapo nje. Tuna akaunti nyingi ambazo hazina makato, na tumesema tena na kurudia kila siku kwamba tutakupa kadi yako hapa hapa na tutakupa kadi ya Visa. Kadi ya Visa maanake ni kwamba hii ni kadi janja, itakuwezesha kufanya miamala ya kifedha kupitia ATM nyingine yoyote ile, hata kama kule uliko hakuna akaunti ya NBC. Cha msingi tu ukiwa na kadi janja kutoka benki ya NBC, kadi ya Visa, itakuwezesha kufanya miamala sehemu nyingine yoyote ile. Kwa mfano hata kama ukienda Ulaya, Dubai, Uchina, kuwa tu na kadi ile ya benki ya NBC. Kwa kusema hayo, mimi majina yangu naitwa Isa Saidi Doto Mtenda kutoka benki ya NBC. Nimeambatana na wenzangu, si kama hapo. Luciana, popote ulipo tafadhali simama kidogo. Huyu dada anaitwa Luciana,